Polisi katika eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri, wanaendelea na uchunguzi kwenye kisa cha mauaji ya mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa chuo cha mafunzo ya utabibu KMTC Bewa la Nyeri, ambaye maiti yake ilipatikana Jumapili tarehe 29 mwezi wa tatu asubuhi katika shamba la kahawa. Kwa mujibu wa DCIO wa eneo la Mathira Mashariki, Deborah Mwarania, polisi waliarifiwa na umma kuhusu maiti ya msichana iliyokuwa kwenye shamba la kahawa, na baada ya uchunguzi wakaitambua kuwa ya Sheila Chebet, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza wa KMTC Bewa la Nyeri. Ni katika uchunguzi huo ambapo polisi walimtia mbaroni Vincent Bett, mwanafunzi wa mwaka wa nne katika chuo kikuu cha Karatina, kama mshukiwa mkuu kwenye mauaji hayo.
Yesterday at around 11 a.m., we received information from the members of public that there was a body lying at Rafina area, that is in Muthua location. So we rushed there and the officers were very quick to do their work. So far, we have one suspect in custody, and the victim has also been identified as a student, first year student at KMTC Nyeri, and the suspect has also been identified and is in custody by the name Vincent, a fourth year student at Karatina University. We understand that the victim and the suspects were together during the night before yesterday. We understand they spent quite some time together, and that is why we are holding him as the key suspect. But investigation is underway so that we can be able to know exactly what transpired.
Kamera za CCTV katika jumba la Rafina lililoko karibu na eneo ambalo maiti ilipatikana zinaonyesha mwenda zake Sheila Chebet akiwa na Vincent Bett ambaye inaaminika walikuwa kwenye mahusiano. Kamera hizo zinawanasa wawili hao kati ya mwendo wa saa 1 dakika 50 na saa 1 dakika 53 usiku wakiwa wanatembea eneo hilo. Kulingana na Edwin Kamau, rafikiye Vincent Bett, aliwaacha Vincent na Sheila katika nyumba yake eneo la Rafina mwendo wa saa 12:30 jioni, na aliporejea baadaye mwendo wa saa 2 usiku hakuwapata chumbani, na hata alipompigia simu Vincent hakupokea.
It happened that on Saturday at 12 noon Vincent alinipigia simu akaniambia niende nimchukue hapo Karatina town hapo kwa market. So akiniambia niende hapo kwa market, ilikuwa 12, so I was making some cleaning kwa room. Nikamwambia the moment I'm busy, achill kiasi, nitamtafuta baadaye. So at saa 9 hivi na nusu ndo nilimtext back. Nikamuuliza, so ndo nikamwambia nishamaliza cleaning, ako wapi? Ndo akaniambia still ako hapo town na if possible naweza tokea pamoja na nani manzi yangu ndo wapatane atu introduce kwa hiyo msichana wake. So by the time tunaenda Rafina ilikuwa kitu 6:40, 6:40 hapo 6:30. Tukafika Rafina, kufika dem akasema ako pressed, she need to use the washroom. So nikamwacha, nikamwonyesha washroom hapo kwa bedsitter, akatumia. After ametoka manzi yangu sasa akaingia. So after amemaliza nikamwambia achukue shopping bag tuende hapa juu it is already late na maybe market au vibanda zitafungwa. So after tumetoka, according to venye najua ni maybe ukiwa na a visitor akitoka anafaa kuambie nimetoka ama nimemaliza, we come, si tunataka kwenda. So mi kurudi, the time tulikuwa tunarudi nilipata Vincent washatoka with the girl, sikupata mtu kwa boma. So I tried contacting Vincent juu nilipata kuna missed calls, missed voice calls kwa WhatsApp ya 1948 1945, 48 na 49. So time nilijaribu kumpigia via WhatsApp tena, ilikuwa ringing, so alikuwa online but hakuwa anashika. Then nikajaribu kumpigia the normal call, sasa phone call, bado hakushika.
Stanley Kongani aliyeupata mwili wa Sheila Chebet ukiwa ndani ya shamba la kahawa anasema hajawahi shuhudia kisa kama hicho katika muda ambao ameishi eneo hilo, akiwa na wasiwasi kuhusu unyama huo.
Hapo jana mwendo wa saa 4 hivi nilikuwa na shughuli zangu za kuangalia shamba chini kwa kahawa, nikuja kutafuta chakula ambayo ni muhogo nilipanda. Wakati nilikuwa naingia niliona mvurugano, watu wamekanyaga kanyaga na kuna njia, nikajiuliza hii njia inaenda wapi? Na wakati nilifuata hiyo njia, mara ya kwanza kukutana naye nilikutana na kiatu. Nikaendelea na hiyo safari, nikaona mvurugano, watu wamevurugana karibu na avocado hivi kidogo, kwenda mbele nikaona bra, alafu kuendelea tena kajiuliza hizi vitu kwani zimekuja aje hapa. Kwenda kidogo nikaonana na nguo ya ndani ya msichana. Hapo ndio nilikuwa na kitu yenye nilikuwa naenda kung'oa pale muhogo. Wakati nilifika hapo nikaona mwili wa msichana umelala, hauna nguo yoyote kuanzia juu hadi chini, alikuwa tu na socks pekee, na hizo socks zilikuwa na matope. Kumwangalia kwa shingo niliona trouser, na hiyo trouser ilikuwa imefungwa na mshipi kwa shingo, na msichana amelala kama ameangalia juu. Alafu nikarudi kwa boma, nikachukua simu, nikapigia mdozi wangu nikamwambia huku kwa boma mambo haiko mzuri. Juu nimepata huko emergency, na hii emergency inataka police, ni police case. Ye na akaniuliza ni nini, nikamwambia nilikuwa naenda kung'oa muhogo na nikapata msichana ameuawa na mwili wake huko kwa kahawa. Akaniambia anapigia chief. After kupigia chief, naye chief akapigia polisi. After hapo sasa, hiyo ni harakati, polisi walikuja na wakaona mwili, alafu wakaubeba wakaenda nao. Ndio mara yangu ya kwanza kukutana na kitu kama hii. Nimefanya hapa kazi karibu hii ni miaka 3, sijai kutana na kitu kama hii.
Ni kisa cha kutamausha hasa kwa familia ya Sheila waliokuwa na matumaini makubwa kwa mwanao kuwa angewafaa hapo mbeleni. Johnson Korir ni babake Sheila, anaelezea uchungu alivyopokea taarifa ya kifo cha mwanawe, kilio chake kikiwa ni haki kwa mwanawe.
Nilipata habari ya huyu msichana wangu Chebet karibu saa 11 ama saa 11 na nusu hivi. Tulipata kutokea DCI ya Karatina. Nilijaribu kupigia simu, kucall namba ya msichana wangu, DCI ndio anashika hiyo simu. Akaniongelesha, akaniambia Chebet imepamiwa na wajambazi. Sasa nikaambia na iko namna gani? Ameniambia amepeleka hospitali asubuhi, ameenda kuwacha huko. Nikaambia sasa nitafanya nini ofisa? Akaniambia heri nikuje, heri ukuje. So nikaanza hiyo safari, nikapigia kijana ingine yangu ile mkubwa anaitwa Tankan, ilikuwa anatokea Nairobi. Nikaambia kimbia mpaka Nyeri, nimesikia Chebet amekonjeka. Huyu kijana wangu akakimbia, yeye ndio ametangulia kupika hapa, hata kwa hapa police station. Wakakutana na DCI, ameeleza huyu kijana amesikia ameenda kutafuta rooms huko juu. Sasa tukangoja sisi mpaka tupike karibu saa 9 na nusu ya usiku. Yule kijana ilikuwa amekuonyesha mahali iko, tukakutana. Huyu kijana ilikuwa ameniambia ile maneno imekuwa mbaya, ile msichana wangu ilikuwa bado hajajua. Tukaenda kwa room, tukaambia hii vijana yangu na msichana tulie, kwa sababu Chebet ameenda. So hiyo maneno ya hiyo msichana wangu nimekufikisha hapo, na ilikuwa nimekusikia chungu sana, kwa sababu huyu msichana yangu ilikuwa first year kwa Kwa Nyeri MTC. So nimesikia uchungu, lakini nimeambia Mungu tu asante vile ilikuwa tumekaa na huyo msichana wangu, na tutapanga tu kupeleka yeye mpaka nishike. Asante kwa kila mtu, ilikuwa nimekuona hapa. Asante sana. Hata hii watu wa media nimesema asante kwa sababu ilikuwa nimekujua huyu msichana wangu ilikuwa ni mtu, na nilikuwa nimekutarajia kabisa ikue mtu kwa boma yangu, lakini imekuwa bahati mbaya.
Uchunguzi unapoendelea, familia, marafiki na wanafunzi wanaosoma na Sheila Chebet wanasubiri kupata haki katika kifo cha mwenzao katika hali tatanishi.